Si Mbeya.
Eh bwana, huyu ndo mshikaji alimkataza Popi kula nyama eh. Huyu jamani dokta akamkataza Popi kula nyama. Kwa nini ulimkataza Popi nyama?
Mimi nishawahi kuwa dokta wewe pumbavu.
Eh, we baba, si ndo kweli. Si wewe ndo mandevu we. Ukaona tebete nianze kula we baba nyama.
Huyu mdogo ni mwendo wazimu kiukweli.
Jamani, Naomba mtusaidie kitu kimoja, mpige ile kitu live kwanza watu waone live live hapo.
Sijakuwa dokta mimi.
Unaangalia.
Shete vipimo.
Eh?
Shete vipimo.
Kaka. Uko unanikataza nichile nyama wewe baba nyama. Huyu anajaliwa kijijini ajui vya nyama.
Huyu tatizo alikuwa anapanda sana. Nikamkataza kula chumvi. Asile nyama, asile samaki ila tu anaambiwa kula nani kisamvu. Akina mafuta wala chumvi.
Awe baba. Nyama. Aujue nyama. Nyama, wewe unajua nyama ile kufanya hivi.
Unabishana na mganga.
Wewe unajaliwa kijijini ujue kwa nyama tu. Wewe.
Sasa unabishana na Dr. Popi.
Huyu ni mwenda wazimu. Popi na akili.
Na ukaje baba uko unanitoa akili.
Nitakupiga.
Ye, tunachapana hapa.
Je, hapo pia.
Alijui huyo.
Ye, na kwa haki ya Mungu cheke na wewe.
Nitakuuma meno ye.
Ya Popi, bwana mimi naona mmefurahisha tu, mimi mwenyewe binafsi najikuta tu nacheka cheka. Wewe unapenda sana nyama kiukweli?